My people, karibu tena ndani ya Trendy Reports kupata updates na mambo ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii, and of course issue ambayo ina trend sana online ni kifo cha mwenda zake a former Lugari MP Cyrus Jirongo ambayo imezua reactions tofauti tofauti kwenye mitandao. Ilikuwa ni siku ya mazishi ya kwake and of course iliweza kuzua reactions ama trendi tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. So guys, kama ni mara ya kwanza kupatana na channel ya kwetu, before tuingie kwenye video ya kwetu, nakukumbusha tu uweze kusubscribe kwenye YouTube ya kwetu, alafu usisahau ku like na kucomment katika video ya kwetu. And of course kama already usha subscribe kwenye channel ya kwetu, nakushukuru tena na kukaribisha katika YouTube ya kwetu, kwa sababu hapa ndipo unapata trendy reports na mambo ambayo ina trend katika social media. So guys, kifo chake Cyrus Jirongo kimekuwa kikizua reactions tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mingi kutokana na kifo cha kwake, and of course wanasiasa kutoka Western wamekuwa wakikataa kabisa wakisema kwamba Jirongo hakuweza kupata ajali ama ajali ya kwake iliweza kuwachanganya watu wengi, and of course viongozi wa Western imekuwa ni vigumu sana kukubali kwamba Cyrus Jirongo aliweza kupata ajali ama kifo cha kwake kiliweza kutokana na ajali, kwa sababu kila mtu ana maoni ya kwake ama ana maelezo ya kwake tofauti tofauti, na ukiangalia watu wa karibu ama viongozi wa karibu ambao walikuwa wanakaa na Cyrus Jirongo wanasema maneno tofauti tofauti kutokana na kifo cha kwake. And of course ukiangalia serikali pia inalaumiwa kutokana na kifo chake Cyrus Jirongo kwa sababu watu wengi wameshindwa kabisa kuelewa, na ukiangalia watu wengi wanasema kwamba kifo cha kwake kiliweza kupangwa ama kuna watu ambao wanajua kabisa kitu ambacho kiliweza kuhappen. Na katika matanga ya kwake jana, viongozi kutoka Western walikuwa na maneno tofauti tofauti. Ukiangalia pia waliweza kuzua reactions katika mazishi ya kwake na watu pia waliweza kureact tofauti sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanampenda sana Cyrus Jirongo kwa sababu alikuwa ni kiongozi mzuri sana, na ukiangalia watu wengi ama mafans ama wapiga kura walikuwa wanampenda sana na wanamwamini kwa sababu katika mazishi ya kwake kila mtu alikuwa na maoni ya kwake, na crowd pia iliweza kuzua reaction tofauti tofauti kutokana na comments ama statements ambazo viongozi walikuwa wanaongea katika mazishi ya kwake. And of course pia President William Ruto aliweza ku pia ama aliweza kuattend ile mazishi, and of course kuna reaction tofauti ambayo iliweza kuhappen kutokana na statements ambazo viongozi walikuwa wana make katika ile matanga. And of course ukiangalia serikali yake President William Ruto iliweza kublemiwa sana kutokana na kile kifo chake Cyrus Jirongo. Kumbuka pia viongozi kutoka Western waliongea maneno ya kwao tofauti tofauti na wakimlenga ama wakiilenga serikali yake William Ruto wakisema kwamba ndio inajua kifo mwenda zake Cyrus Jirongo. And of course Trendy Reports tumejaribu kufuatilia ile issue kwa ukaribu ili tuweze kuelewa ni nini kiliweza kuhappen ama ni nini kiliweza kufanyika, kwa sababu ukiangalia hapo jana serikali yake William Ruto iliweza kukataliwa katika yale matanga, na ukiangalia pia crowd iliweza kuchanganyikiwa kabisa wakiipinga serikali yake William Ruto kwa sababu wanasema mafans ama watu wanasema kwamba hawafanyi mambo ambayo wananchi wanataka ama raia wa kawaida hawafanyiwi yale maneno ama mambo ambayo wanahitaji. So katika matanga yake Cyrus Jirongo jana kulikuwa na reactions tofauti tofauti ya raia, and of course pia kuna reaction ya ama ya viongozi ambayo iliweza kuzua tashwishi, and of course ukiangalia serikali yake William Ruto iliweza kukataliwa katika ile event ama katika yale matanga, and of course ukiangalia crowd iliweza kuchanganyikiwa sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali tofauti tofauti kutokana na ile issue ama kutokana na kile kifo cha mwenda zake Cyrus Jirongo. So guys, tunazidi kufuatilia ile issue ili tuweze kujua ukweli kabisa wa maneno ama ukweli wa mambo, and of course tutaweza kukuletea katika Trendy Report. So stay tuned. Kama huja subscribe kwenye channel ya kwetu, subscribe ili ungoje video ambayo tunakuandalia ambayo ina ukweli kabisa wa maneno ama ukweli kabisa wa mambo ama kifo chake mwenda zake Cyrus Jirongo. Nakushukuru sana kuweza kuitazama video kwetu. Usisahau kuniachia maoni ya kwako.